Namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya ya kufufua kiwanda hiki ambacho kilikuwa kimekufa takriban miaka 30. Baada ya Bulgaria kuondoka, sisi Waswahili kazi ikasimama. Lakini nilisema bungeni, nikaomba fedha, Rais akatuletea 1.6 kwa ajili ya found machine, lakini ameleta fedha nyingine za matengenezo, na sasa hivi tena kuna milioni kama 700 inakuja hapa kwa ajili ya ukarabati na kufufua kiwanda hiki. Na mimi mwenyewe nimetembelea, nimeona mashine zinatengenezwa hapa za kiwango cha juu kabisa. Mashine za kukoboa, mashine za kuranda, mashine za kuongeza thamani mazao ya mkulima. Lakini vipuri mbalimbali ambavyo huwa havipatikani Tanzania vinapatikana hapa tu. Nimeona vijana wa Kitanzania wamefanya. Lakini kazi hii kubwa ya kujenga found machine pamoja na ile ya kuyeushia chuma na ile ya kuiongezea chuma thamani imefanywa na vijana wa Kitanzania. Sasa hii ni kazi kubwa ambayo Watanzania wote tunapaswa kujivunia kwamba kumbe pamoja na kwamba baada ya wenzetu kuondoka, sisi Watanzania tumeweza kurejesha machine tools kurudi barabarani tena. Ule mtambo wote, ile kreni imejengwa na vijana wa Kitanzania. Found machine, kila kitu kimefanyika na Watanzania. Hili ni jambo ambalo iwe ni agenda wa Tanzania kuonyesha wenzetu huko duniani kwamba hata sisi Watanzania tuna uwezo wa kufanya mambo yetu, tuna uwezo wa kutengeneza bidhaa. Nimeona moja ya bidhaa moja ambayo wenzetu kutoka Tanga walitoa oda hapa, kifaa ambacho zamani walikuwa wanaagiza China, inachukua miezi 6 kukileta Tanzania. Leo hapa mtu anawasha gari yake kutoka Tanga, ndani ya wiki 2 amepata kifaa chake. Na yule mwenye kifaa alichotengenezewa ametoa ushuhuda kwamba kifaa kilichotengenezwa kimekuwa na ubora kuliko kile cha China, na ametoa oda nyingine. Kwa hiyo bungeni niliomba serikali na serikali ikakubali, ikatoa maagizo ya serikali kwamba wenzetu wa TANESCO, TARURA, RUWASA na mamlaka za maji zote nchini Tanzania wanunue vifaa hapa. Shida tulionayo wa Tanzania inayoturudisha nyuma pia ni ubinafsi. Kwa hiyo wakuu wa taasisi hizi ambazo nimezitaja na zingine, kabla ya kwenda kuagiza kifaa China, wasiliana na watu wa Kilimanjaro Machine Tools wakutengenezee kifaa ambacho ni bora, kifaa cha Watanzania, na tujifunze kupenda vya kwetu.